Well, in other news, tuko na Baba Levo baada ya kutoa ngoma ya Shusha featuring Diamond Platnumz ambayo imefanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Ngoma hiyo mpaka sasa ina wiki tangu itoke na inasemekana video haijafanyika mpaka sasa kutokana na Baba Levo kushindwa kulipa gharama za video hiyo ambazo Diamond alizitaja ni milioni 24.
Mimi nimefanya ngoma na Diamond Platnumz. Mimi natakiwa kumlipa nini Diamond? Nina nini cha kumlipa? Tajiri, bilionea na mahela, yeye ndo analipa mshahara. Aje tena anipe mshahara huko aje uzungukie huko tena aje uchukue kwenye malipo? Hamna chochote. Nimefanya ngoma na Diamond, kwa kila kitu ni yeye. Nilimuomba katika video ambayo tunafanya baada ya kuletewa budget, kwa sababu nilikuwa niko nyumbani, nikapigiwa simu kwamba budget ya video ni milioni 24, dola 10,000 na dola 500, 10,500. Mimi nikaona hicho ni vitu gani, ni video gani hiyo ndugu yangu ya mamilioni yote hayo, nikabisha. Lakini tulivyokuja tukakutana na madesigner, kwa sababu wamedesign nguo tofauti tofauti. Wakaja kuniambia kwamba bana, designer peke yake tu ni milioni 8. Tukabishana na designer akasema yani hata ukinipa milioni 7,900,999 sishoni. Ikabidi tukubaliane naye. Lakini kwa sababu ni video ina watu wengi, ni kama jeshi, wameshona vitu mengi ambayo yamewekwa humo ndani. So ikabidi nikubaliane nayo. So ukija kuangalia location, maana hiyo ni nguo peke yake. Location, si director, si vitu gani gani, unaenda kule kule, yani haukwepi. So ikabidi nikubaliane, nikamwambia Diamond kama inaweza anilipie yoyote milioni 24 and then baadaye awe ananikata kwenye mshahara wangu wa kazi ambayo nafanya kwake kama radio. Au so bana. So nikamwambia au nikasema kama vipi nisaidie kama ndugu yako free bot. Naona akakaa akawaza akaona bora tu anisaidie kwa sababu akiona akikata mshahara na milioni 24 angekata karibia miezi 7. Sasa miezi 7 watu tunaishije? Tunaishi maisha gani? Angekuwa anaacha milioni mbili mbili labda milioni ya kula. Haiwezekani. So mwisho wa siku kilichokuja kutokea akanipigia simu akasema nimekubali kukulipia tu, nitakulipia. Kwa hiyo jiandae kuja kufanya fitting, vipimo na nini kwa ajili ya kushoot. So kwa mfano wewe ndo mimi ungesema usinilipie nitalipa mwenyewe au?
Ningekata mwanaume mwenzako anakulipia.
Kitonga hicho. Na ubaya gani tajiri?
Ubaya uko pale kwenye ule wanaume wake,
Kwenye nini? Sawa. Kwamba ndo atafanya nini sasa? Kwa sababu mwisho wa siku ni tajiri, ni milionea, amenionea huruma kwa hali nilionayo. Akaona bora yeye atoe kidogo kwenye kile. Na mimi namwombea dua, nimeshapiga simu mpaka Kigoma huko mashehe wamekaa wanapiga kule. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Atafungua redio ya pili. Mambo yatakuwa ni mazuri na cameraman, shoot huko kisogo. Umekuwa na kofia kama dereva wa tractor. Muona hii inaitwa Tompo kwanza leo inaitwa Baba Levo aka Tompo, kinywele kimoja.
Ilete mbele huku tu.
Nywele umeiona hii? Hii WCB ndugu yangu inabidi tu ubadilike kimazingira. Ugumu wote unaisha. Sasa hivi ni misuko, yani kila kitu kama Diamond anachokifanya na mimi nitafanya vile vile. Sababu ndio tajiri, mtu amefanikiwa lazima ufuate nyayo za mafanikio.
Na
Sasa ni nyayo gani mtu anasuka unanyoa kipara? Unafuata nyayo gani? Haoi na mimi sioi. Tunaenda vile vile, niko nyuma yake.
masikio tutegemea utatoboa pia.
Natoboa kila kitu. Ni una akili gani ndugu yangu? Naomba unielewe ndugu yangu. Naenda kutoboa masikio na kwenye video yangu utaona nimevaa maeleni makubwa, nimeenjoy. Kila kitu nafanya.
Anyway, hongera sana bana, tumeona umekuwa mpambe tena ndugu wa ndugu yako Shilole. Juzi katika siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa tumeona kavishwa pete na mpiga picha wake na mkatoa ngoma juu. Hatari.
Sikuwa mstari mbele na sitaki sasa hivi kujihusisha na mahusiano ya Shilole yoyote.
Utaki kwa nini wakati kwenye video wenyewe inaonekana una ya Shilole na kakushirikisha pia.
Video ya nani? Tena video peke kwenye video ya ngoma ya Shilole ya mafotofoto nimefanya kwa sababu that is the music.
Unajua ni wako kwenye mahusiano.
Yes, that is the music. Lakini kujihusisha kwenye mambo ya kuingilia na kila kitu, kwa sababu mwisho wa siku Shilole akija kuvivuruga tena eti nianze kumtetea. Mimi sasa hivi jina langu ni kubwa sana. Au sio bana, siwezi kuendelea kuwa mpambe wa mtu, haiwezekani. Ukiwa mpambe wa mtu unakuwa ni mpambe mwenye hela nyingi kama Diamond labda au GSM Ghalib au so Bakhresa, unakuwa mpambe wake pale. Lakini sasa unakuwa mpambe wa Shilole, jamani, haiwezekani nayo. Umeona bana? So akiyakulumula na huyu bwana wake mpya, ajue atayamaliza yeye mwenyewe. Mnielewa vizuri?
Kwa sababu tumeshamwambia sana sasa hatuwezi kuwa tuna kila siku unakuwa na mtu unavuruga tunatetea haiwezekani. Lakini kuhusiana na kazi nimeshamwambia kwamba kama akiwa na kazi ataniambia nataka kuandikiwa ngoma, tutaandika ngoma, tutaenda studio, tutarekodi, tukimaliza ananipa cha kwangu, tunakataana, kila mtu anashika njia yake.
Pete watu wamevalishwa, vikao vya harusi vinaanza. Unaenda kutuambia hautashiriki mzee wangu.
Sijui kama kuna vikao vya harusi na wala sitaki kushiriki hiyo harusi. Shashiriki harusi nyingi sana, birthday nyingi sana. Shashiriki birthday 9 za watu tofauti tofauti. Kila birthday mambo yasharibika, amekuja mwingine, kaja mwingine. Ni maajabu ya Musa.
Unataka kuniambia hata pete iliyovalishwa anaweza kawa
Inaweza ikavuliwa mwakake mwezi wa 12 ukakuta kuna pete nyingine, uelewi?
Shilole na nini?
Ni mtata naye, tajiri naye. Unajua mabwana wanakujaga kwa mwanamke tajiri. Ukienda kwa mwanamke tajiri uende ukajitulize.
Wewe unataka kuniambia mwamba naye ameenda kujituliza wewe?
Sasa sijajua sasa na yeye, kwa sababu sitaki kuwa ukaribu nao, kwa sababu sitaki kujihusisha na chochote kwa sasa hivi. Waendelee wenyewe wafanye mambo yao. Mimi sasa hivi nafanya music, nimeconcentrate, nimeshakusanya na watoto wangu, nalipa maada mahela mengi zaidi ya milioni 15 kwa mwaka. Kwa hiyo bila nikiconcentrate kwenye ujinga, watoto watarudishwa nyumbani.
Swala la Shilole na ndoa pete ni ujinga wewe.
Nini?
Shilole kuvishwa pete ni ujinga.
Sasa pete mtu kwanza, mtu anaweza kutata pete ameinunua mwenyewe, eti baadaye anafanya hihi analia. Sasa unajua vitu vingine hizi movie nazo ni za ajabu.
Afu ukiongeaga ujue inakuwaga ukweli wewe. Unataka pete ile kainunua mwenyewe.
Sasa mtu eti sasa vitu vilivyokuwa ni surprise, hihi analia. Sasa hiyo unajua unashiriki vituko, siwezi kushiriki kwenye vituko. Mimi sitaki kushiriki vituko kwa kweli sasa hivi. Eti surprise. Ah.
Pete kainunua mwenyewe.
Sasa ni mambo gani haya? Mimi nakumbuka wakati wa Uchebe, kamnunulia kila kitu Uchebe, tumekuja kugeuka hapa. Uchebe alikuwa na 60,000 tu. Sasa siku ya harusi bana Uchebe, basi ndugu yangu lipia hata dancers, hana hela. Mambo ya ajabu. Sishiriki vituko mimi. Sitaki kushiriki. Sitaki kushiriki kwenye vituko. Niache bana ndugu yangu nifanye miziki yangu, maisha yangu yaendelee. Mtajijua wenyewe. Na nyie ndo wabea wanafiki. Mnakuja kunichota hapa maneno ni gomba.
Sema nimeipenda sana ya Shilole kununua pete mwenyewe afu kujifanya wow sasa.
Eti Wala vituko jamani, jamii sishiriki vituko. Sitaki kushiriki vituko.
Thank you very much for tuning in to Wasafi TV. My name is Calypso, hostess of the mostest. Next time, same time, same place, hapa hapa Wasafi TV. And of course, Chui Mnyamwezi amekwambia kila Jumatano atakuwa anatoa challenge kwa ajili ya Wanyamwezi wenzake. Unachotakiwa kufanya ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light na @Boy360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki na hairuhusiwi kushiriki kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite, lakini kunywa kistaarabu. Hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3. Hairuhusiwi kushiriki kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia au kikabila, pia haingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotions za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kumpata mshindi mwishoni mwa campaign atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1 pesa taslim za Kitanzania. As you all know, kuna watu wanaotoa zawadi kila msimu huu. Walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ngumu kuamini. Vodacom wanakuambia msimu huu ni shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu. Unaambiwa unapofanya mwamala na M-Pesa kama vile kununua muda maongezi na vifurushi, kulipa bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake sio la kitoto. Unapata nafasi ya kujishindia gari mpya 5 aina ya Renault KWID, mamilioni ya mapesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali kwenye maduka ya Vodacom, yani hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na utapata nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. And of course, make a shout out to my producer and editor CB na Amos. This is Refresh. Bye bye for now.
Refresh is powered by Vodacom and Serengeti Premium Light.